Nilisema tupate kionjo baadaye baba. Baadaye wakati wageni wamefika hapa. Asante. Najua mtampa nafasi.
Anapona. Mkombozi, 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 mkombozi. SGR toka Dar mpaka Dodoma. Wake up early in the morning. Mkombozi, mkombozi. Mama Samia wetu mkombozi, Mama Samia wetu mkombozi, Mama Samia wetu mkombozi, Mama Samia wetu mkombozi. Na Royal Tour amefanya wengi watu tumeona, wote tumshangilie tena, tumpe mitano tena, wote tushangilie, tumpe mitano tena. I say Mama Samia wetu mkombozi, Mama Samia wetu mkombozi, Mama Samia wetu mkombozi.
Tumejipanga kweli kweli, kama zilivyo tiki tatu, na sisi tumejipanga mara tatu. Tumejipanga kuongoza kiwilaya kwa kutoka mkoa bomba si bomba wa jimbo letu. Mheshimiwa mgombea wetu Marambo, bomba si bomba. Mwenyekiti wa kata je? Ala. Ndugu Noel Severe, mgeni wetu rasmi, ndugu mwenyekiti wa wazazi.
Madiwani wawili wako wapi? Hepi yuko wapi? Hebu Nina simama. Nina oye! Yaani nyie watu ni wakulogwa. Madiwani watatu watatu kwa wakati mmoja. Hebu mna bahati sana eh? Msichezee hiyo bahati. Shikamaneni vizuri, muungane, mje kupiga kura. Chukua mtu umwambie umuhimu wa kupiga kura. Mna bahati sana katika halmashauri yetu hii yote. Ninyi ndio mtakuwa wa kwanza kuwa na madiwani watatu kwenye kata moja. Hebu mjipigie makofi.
Mheshimiwa mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya ndugu yangu Lalashe, lakini mheshimiwa mwenyekiti wetu wa kikao, waheshimiwa wote ambaye ni wahusika katika mkutano huu wa uzinduzi wa kampeni ya rafiki yetu, ndugu yetu na kaka yetu Malaki Marambo, na waheshimiwa wengine, Mheshimiwa Happy Solote na Nina, kwa sababu wote mnatoka katika kata hii. Kata hii mna bahati kubwa sana na madiwani watatu, kwa kweli ni baraka na ni kubwa sana. Mheshimiwa, nichukue nafasi hii kwa kuzingatia itifaki yenu wote mlioweza kuhudhuria katika halaiki hii, niwapongeze sana, lakini mshukuru Mungu pia kwa ajili ya afya zenu na kwa ajili ya afya yetu sisi sote. Mimi ninaitwa Thomas Raphael, ni diwani mteule wa kata ya Lengijave. Ninarudia nafasi kwa mara ya pili, tulikuwa na Malaki Marambo. Ni diwani mmoja alionyesha umoja sana na ukakamavu mkubwa katika halmashauri yetu, na alikuwa anatuasa kama mzee wetu mkubwa kwenye baraza. Kwa hivyo kuna sababu ya kuweza kumpa kura za kishindo, sio kura tu, ni kura nyingi zenye heshima, lakini zaidi kumpa pia mheshimiwa mbunge wetu Lambulung Lukumai, mbunge wetu, lakini zaidi sana mama yetu kipenzi, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumpe kura za kushinda kabisa na za heshima kabisa. Hebu tumpigie makofi, tupandishe mikono wote ambaye tuta
Safi! Kiutu safi! Kwa jina naitwa Naini Kai Mollel. Itifaki imezingatiwa kwa ajili ya muda. Si mnanifahamu eh? Nilikuwa mkurugenzi wa Marambo 2025. Ni kweli sio kweli? Si tuna wivu sana jamani. Kwa kweli tuna wivu. Huyu mzee amefanya kazi. Si sawa eh?
Alikubali kukata maparachichi yake kwa ajili ya nini? Kabisa. Seke sisi tulikuwa tunawatukana kila siku, mnaleta watoto Oldadai. Leo hii hatuna tena kuwatukana. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Leo je, mnampa kura? Je, Samia je? Wamama wenzangu, kuna mama kweli tulishindwa kumbesi? Tunaomba wamama tuombe Mbezi. Sawa? Kila mama atoke na mama watano watano. Sawa jamani? Tuambie na vijana wetu CCM oye!
Nisiwe na maneno mengi. Katika taifa letu kwa sasa tuna wimbo huu mmoja tu, tarehe 29 mwezi wa 10. Lakini wakina baba tukumbuke, tunawaomba Mbezi ya Mama Samia. Alianza Dr. Nyerere, akaja Hussein Mwinyi, akaja Mkapa, akaja Kikwete, akaja baba yangu marehemu Magufuli. Ni zamu ya kina mama sasa. Kwa kipindi hicho chote hatukuwaacha, tulienda na nyie. Na nyie sasa, katika kitabu cha Habakuki akasema kila jambo na wakati wake. Huu ni muda sasa wa kina mama. Wakina baba msituache, na waomba siku ya tarehe 29 tukatiki kwa Dr. Samia. Tuko pamoja. Lakini niombe kura kwa mbunge ambaye ni Dr. Lemblum. Tunaomba kura zenu kwa sababu tuna mambo ambayo tunayaona yaliyotendeka. Hapa tuko shuleni, mazingira ya shule si yanapendeza jamani? Ni serikali ya Dr. Samia iliachia hela. Mambo mengi yameshaelezwa. Mimi naomba kura kwa watu watatu. Nikisema Oktoba tunasema tunatiki, tunatiki, tunatiki. Oktoba. Mwisho nimalizie kwa kumwombea Mheshimiwa baba yangu Malaki Marambo kura. Ni baba mpole, tumekuwa naye kwa
Pama Masanja ni diwani, tulianza safari 2020 na Mheshimiwa Malaki Joseph Marambo, na amefanya mengi. Tulisimama majukwaani hivi kuomba kura na leo tena tunasimama. Lakini kama tulikosea hapo nyuma basi msitupe. Lakini ninavyomjua Marambo amefanya na kufanya na kufanya. Kiutu safi. Shule si mmeiona jamani? Na mambo mengine mengi. Na barabara. Nawaambia kwa kweli pale halmashauri tuna mwakilishi. Mheshimiwa Marambo kila siku nawaambia ni diwani wa mfano. Anasimama na hoja, anajua kutunza na kuangalia miradi ya halmashauri yote inavyokwenda. Kwa hiyo mmefanya uchaguzi ulio sahihi. Nisipoteze muda kwa sababu mwenyekiti hapa ananiangalia, lakini kina mama zangu, baba zangu, kaka zangu, wadogo zangu, kwa unyenyekevu mkubwa sana ninaomba tukampe Mama Samia kura za kishindo, lakini tukampe mbunge Mheshimiwa Johannes Lemblum Lukumai kura za kishindo, anatosha. Na yule kwa elimu yake ilivyo, kama kuna mtu amefanikiwa kuona CV yake, basi tunaweza Arusha DC hii Arumeru yetu tukapata waziri. Lakini pia naomba niwaambie tuna jembe letu Mheshimiwa Malaki Joseph Marambo. Ninaomba tukampe kura za kishindo, kura za heshima. Na ninashukuru tuna hata wapinzani hapa katika mkutano wetu wanamsapoti na wamekubali kazi zake. Sio mtu wa makundi, ni mtu wa umoja na ni mtu mpole, mnyenyekevu na ni mtu ambaye anafikika wakati wowote. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Nimesimama mbele yenu kwa heshima kubwa kwa ajili ya kuomba kura kwa ajili, nianze na Mheshimiwa Diwani Marambo. Nikiongea zaidi kuhusu Mzee Marambo nitaharibu. Itoshe tu kusema tumbo lilombeba limebarikiwa. Udongo uliomuumba Mzee Marambo, natamani kusema si udongo, ni sementi. Siyasemi haya kwa sababu ya kumpendezesha yeye. Binadamu huhukumiwa kwa matendo yake, binadamu husifiwa kwa matendo yake. Ukitaka kujua kazi kubwa aliyofanya mzee, tusemi tukiwa na jino pembe. Mzee Marambo, umekuja halmashauri, umepata nafasi nyingi, na kuna mtu akipata nafasi ananyanyua mabega.
Huyu anatembea kama paka, usikii vishindo.
Wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Arumeru, ndugu mjumbe wa kamati ya siasa, mwenyekiti wa kata, viongozi kwa ujumla na ndugu wanachama wa Chama cha Mapinduzi, itifaki imezingatiwa. Kwa majina naitwa Mwalimu Lalashe Lengten Meinya. Niko hapa kwa jambo moja tu, kuungana na mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi kutafuta kiutu ni maalum kwa Chama cha Mapinduzi. Jambo la kwanza, makao yetu ya halmashauri kuu ya Arusha DC, makao yake yako wapi?
Kiutu.
Yako wapi? Mko tayari kuipa halmashauri hiyo kuiweka rehani? Lukumai kwa ubunge na mheshimiwa baba yetu Malambo kwa udiwani. Naombeni mbebe hayo. Lakini namba moja na la mwisho, sisi hapa tulipo hatutoshi kuishindisha Chama cha Mapinduzi. Si kweli? Si kweli? Kama una mjomba sema zzzz. Kama una shangazi sema zzzz. Kama una watoto nenda kawasalimie, waambie tarehe 29 mwezi wa 10 2025 tuondoke tukaamue hatma ya kata yetu ya Kiutu na hatima ya Tanzania kwa kuichagua Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana na wapenda.
Mimi kwa majina naitwa Hezron David Mbise, lakini nikiwa huku nyumbani naitwa Hezron David Laiza kwa sababu ndio ukoo wangu huku nyumbani, na naishi nyumbani original kule nyumbani kule Meru, lakini kwa bahati nzuri wana Arumeru Magharibi walinipa eneo kule Kisongo. Kwa hiyo mimi naishi Kisongo, ni ndugu zenu. Mimi nimekuja hapa kuungana na kamati ya siasa ya wilaya kwa maana ya uratibu, kuangalia kwamba kura za rais tunazipataje na kura za mheshimiwa mbunge pamoja na diwani wa hii wilaya, wa hizi wilaya, hii wilaya ya Arumeru yote. Kwa hiyo nitapita kila kata kuanzia tangu siku tulivyopewa barua ya kuja hapa ofisini, kuja kwenye hii wilaya mpaka siku ya tarehe 30 mwezi wa 10. Kwa hiyo nitapita wilaya na kata zote. Lakini nimewapenda sana wanakiutu kwa sababu sasa hivi tumezeeka. Sema mimi naonekana kijana kidogo kuliko yeye, lakini kwa sababu kule Kisongo ninapotunzwa vizuri. Lakini tuko rika moja na nina imani.
Kiongozwa na mwenyekiti wetu, lakini nimesema niyaseme haya kwa wanakiutu kwamba dhamira yetu ni kuhakikisha tunampa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kura za kutosha. Akipata kura za kutosha, itakuwa kazi rahisi ya mheshimiwa mbunge wetu kwenda kuomba maendeleo, si ndio jamani? Dhamira yetu ni kupata maendeleo, lakini ili tuyapate ya maendeleo lazima tumpe mheshimiwa mwenyekiti wetu wa taifa kura za kutosha ili awe na deni kwetu, si ndio jamani? Tuhakikishe katika jimbo letu zima la Arumeru Magharibi kura hata moja ya mheshimiwa rais haifanyaje, haipotei, si ndio jamani? Lakini tukishafanya hivyo lazima tumpe mbunge wetu, si ndio jamani, na yeye kura za kutosha ili aende bungeni kifua mbele, ana kura za mheshimiwa rais za kutosha, ana kura za kwake za kutosha, si ndio? Na mwisho ni kumpa mheshimiwa diwani wetu heshima. Mzee Malambo sio diwani wa kibabaishi, si ndio? Kama ambavyo wengine wamesema ni diwani anayejiongeza, si ndio? Kazi zake mnazijua, uwezo wake mnaujua, si ndio jamani? Kwa hiyo tumpe kura za heshima ili na yeye aweze kumwambia mbunge, katika kata yetu ya Kiutu tulikupa kura za heshima, kwa hiyo tunataka hiki, tunataka kile, si ndio jamani? Mimi niwaambie, kazi yote inakuwa nzuri tukipata hizo kura tatu, si ndio jamani? Lakini inakuwa nzuri zaidi tukipata maendeleo, si ndio? Kwa hiyo kipekee, ndugu zangu wanakiutu, niwapongeze kwa mkutano huu mzuri, kwa maandalizi yaliyofanywa na kata ya Kiutu. Nimeona watu wengi, lakini natamani siku nyingine turudi na mbunge hapa tuzungumze maendeleo, si ndio jamani? Mungu awabariki. Naomba mnipe ruhusa kwa sababu tunakwenda sehemu nyingine, lakini nitarudi kuuliza kura za Mheshimiwa Rais na za mbunge, si ndio jamani? Kwa kusema hivyo, kabla sijaondoka, nataka watu wanyooshe mikono wanionyeshe wangapi watampa kura Mheshimiwa Rais, si ndio? Na watakaompa mbunge.
Mkutano huu mzuri, mkutano mzuri sana. Hongera sana kaka yangu Malambo, wewe ni mtu wa watu na watu wamekukimbilia. Nimeona madiwani, nimeona viongozi mbalimbali wa kata mbalimbali wamekukimbilia. Kwa kweli mkutano ni mzuri. CCM oyee! Ndugu zangu, tumekuja kutafuta sauti yetu.
Sauti yetu sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi, sisi wananchi wa wilaya ya Arumeru. Sauti hizi tulizituma mwaka 2020, kwa maana tulimtuma diwani, tukamtuma rais, tukamtuma na mbunge kwenda kutusemea. Diwani alitusemea kwenye baraza la madiwani, mbunge alitusemea bungeni, lakini rais anatusemea nchi nzima. Muda wao umeisha, wa kikatiba, wa kikanuni ni miaka 5, lakini wamefanya kazi nzuri ya kutusemea kwenye maeneo ambayo nimeyataja. Kwa hiyo tumekuja tena ndugu zangu kwa mara nyingine, tumefanya kazi kubwa kwa miaka 5 kama ilani yetu ilivyosema 2020 mpaka 25, tulikuwa mambo hatujamaliza, ndio maana tuko hapa. Tumekuja tuwaombee viongozi wetu kwa maana ya diwani, mbunge pamoja na rais, waendelee kutufanyia kazi kwa miradi ambayo imebaki haikufanyiwa kazi kwa kipindi kilichopita, basi iendelee kwa wakati huu. Ndio maana tuko hapa tunaitetea ilani yetu ya mwaka 2025 mpaka 2030. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mimi nifurahi kuwaambia watu wa Kiutu, mna bahati sana kumpata baba, wengi wamesema, na ni mgombea pekee, hakuna chama kilichojitokeza. Kwa hiyo utaratibu wake wa kura ni tofauti, sio kwamba hatuendi kwenye sanduku.
Kutosha. Kina mama mpo? Kina mama hoi au hai? Nani kama mama? Wote tunaenda kumpa Daktari Samia Suluhu Hassan mwanamama kura za ndio. Tunyoshe mkono namna hii tupunge. Marambo kweli kweli, Marambo kweli kweli. Kukabidhi ilani ya Chama cha Mapinduzi, nenda ukaitekeleze kwa ajili ya wananchi wa Kiutu. Sisi Chama cha Mapinduzi tukiwa nyuma yako na tutaendelea kuwa nyuma yako kukusaidia kuhakikisha kwamba ilani hii inatekelezwa na wananchi hawa wanapata huduma hizi ambazo tumeainisha na mengine kutatua migogoro ya wananchi hawa. Nikupongeze na Chama cha Mapinduzi sasa tunakukabidhi na kukuambia kila laheri, tunasubiri uapisho. CCM oye! Hongera sana. Naomba ukaribie na uongee na wananchi hawa.
Wenzangu wote, akiwepo mwenyekiti wetu wa chama chetu, akiwepo katibu wetu wa chama chetu ngazi ya wilaya, akiwepo mwenyekiti wetu wa chama ngazi ya kata, wakiwepo viongozi wangu mbalimbali, wameelezea miradi ambayo imefanyika. Ukweli tumeweza kufanikiwa kufanya miradi ya bilioni 4 milioni 600 laki 6 na kitu. Kwa hiyo niwaombe sana, kuna baadhi ya miradi ambayo bado haijakamilika, lakini nataka niwahakikishie, mkijitokeza tutakwenda kufanikisha. Hakuna kitu ambacho hakiwezekaniki. Maneno machache, vitendo zaidi. Watu wakiwa na maneno mengi lakini utekelezaji ni mdogo, haitusaidii sisi. Sisi wanakiutu tunataka tuone utekelezaji zaidi. Sasa mimi sitaki kuzungumzia hiyo miradi ambayo tumeshaifanya kwa sababu wote mnajua. Kama ni sekondari wote mnajua, kama ni barabara wote mnajua, kama ni vivuko wote mnajua. Kivuko kimoja bado nadaiwa cha Sekei. Mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji cha Sekei anatakiwa kuhakikisha kimekamilika hicho. Fedha serikali ilishatoa, kwa hiyo ni kazi ifanyike tu. Mradi wa maji ule ambao unatokea kule juu, chagueni mbunge wa CCM, chagueni mama yetu ili tuweze kuwaletea maendeleo. Kama nilivyoahidi hapa mbele ya mwenyekiti, tutapita, tutakuwa na mikutano ya ndani, tutaanzia kwa viongozi wa vijiji, matawi, tuelezane. Inawezekana changamoto ya mtu wa Naurei sio changamoto ya mtu wa Ogilai. Inawezekana changamoto ya mtu wa Ogilai sio changamoto ya mtu wa Sekei. Ogilai wao bado wanatumia maji ambayo ni ya kwao, wameyachimba wenyewe. Kwa hiyo wao watalalamika, watatamani waombe msaada, lakini ukienda Sekei, Sekei watakwambia sisi tunalipia maji idara ya maji. Mbunge wetu Marambo, je? Mheshimiwa mgeni rasmi, Naomba moto mlizo nazo. Asanteni sana.
Ndio, mtampa.